Majina naitwa Khadija Hamisi Mchenyi, daktari wa kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kama kawaida yetu, naona mkiona mezani kumechafuka ndio wakati umewadia. Leo ni siku ya kupima mabondia ambao watacheza tarehe 22. Kama kawaida yetu tunapima afya yetu kwa mabondia. Kidogo tumechelewa, huwa tunapima wiki mbili kabla ya fight, lakini hii kidogo tumechelewa, lakini tutafuatilia vile vile, tutafuata sheria kama inavyoruhusu. Kwa hiyo leo tuko na mabondia ambao watacheza, wameandaliwa na Peak Time Media ambao wanacheza tarehe 22 mwezi huu Ulongoni Beach. Kwa hiyo hapa tulipokuwa tunawapima mabondia wote vipimo ambavyo kama tumeambiwa na mikanda yetu ya dunia, ambao tutawapima HIV ambao mmezoea kwa Kiswahili tunasema ukimwi, tutawapima hepatitis ambao ni homa ya ini. Kwa wadada zetu tutacheka pregnant test, tutacheki VDRL ambao ni magonjwa ya zinaa. Na mtajiuliza kwa nini tunacheki hivi, kwa sababu magonjwa mengi ni ya kuambukiza. Na majibu mnataka mara nyingi mnapenda kujua na kujaje. Majibu tutakapopata, mtu atakayekutwa na tatizo kwa mfano la HIV, ndugu zangu mabondia, hiyo kazi bye bye, ndio mwisho wa ajira yako. Kwa hiyo naomba mjilinde jamani. Ndio asilimia kubwa wanavyocheki. VDRL ni magonjwa ambayo yanatibika, hata hepatitis tutamwanzishia clinic kama kawaida, ni magonjwa ambayo yanatibika. Ila akikutwa na HIV tutasema ngumi bye bye. Inabidi mjilinde na muwe makini sana. Maana hapa siko kwenye somo la kusema nitawafundisha nini, mwenye swala la mabondia atanifuata kwa muda wake. Ila nikiwakuta mko hivyo, mnajua kama kawaida nitawalima au baba Jeni bye bye. Nyingine. Kwa magonjwa mengi naweza kusema ya kuambukiza yanakuwepo, ambayo tunawafanyia haya maambukizi ambayo ni mikanda inasema. Lakini kwa mfano mimi hapa nilipokuwa hakuna ugonjwa unaua haraka kama malaria. Ni ngumu, malaria unakuja na dalili nyingi tofauti. Mimi kwenye sheria za mkanda wa dunia hatuna kucheki malaria, lakini mimi nacheki malaria kwa sababu ya kuwakinga mabondia. Ni asilimia kubwa ya Waafrika kufanya check up ni ngumu sana. Kwa mfano mabondia wengi wanaanguka labda na matatizo ya sukari, wingi wa damu. Mimi vitu vyote hivyo napima kwa sababu hapa nilipokuwa napima HIV, napima hepatitis, lakini mkanda kusema malaria kwenye mkanda wetu, kwenye rules zetu za nani hatuna. Lakini mimi hapa nawapima sukari, nawapima wingi wa damu, nawapima na malaria. Yaani kwa ziada yangu mwenyewe, kwa sababu najua Afrika yetu na Tanzania yetu tukoje. Hatuna dalili, hatuna utaratibu wa kwenda kufanya check up yetu. Kwa hiyo mimi najiongeza kama daktari kwa sababu naishi nao, ukizingatia mimi ni mlezi wa mabondia, naongea nao sana, napiga nao story sana. Kwa hiyo mtu kutoa hela yake kwenda hospitali inakuwa ngumu. Sasa tunafanya hivi kwa sababu kuzuia inapokuwa yuko kitandani hawana labda account ya kusema atajitibiwa, tunabidi tunachangiana. Kwa hiyo mimi navizuia kwa sababu nishakutana na kesi nyingi za watu wanasema ameanguka labda kazimia. Nyinyi mnahisi labda kapigwa punch kali sana, kumbe mtu sukari yake imeshuka, halikuwa hana utaratibu wa kupima. Mwingine unaweza kumkuta unakuja ametoka kwenye bondia ameanguka, mnachukua ambulance mnamkimbiza hospitali, mkija kucheki kumbe ana damu 7 wakati iko chini sana. Kwa hiyo mimi utaratibu huo kwenye mikanda ya dunia hakuna, lakini mimi kwangu kama Dr. Hadija wa kamishna ya kusimamia ngumi, hivyo vitu nazingatia na nasimamia sana. Asante sana. Kuna swali lingine?
Ndonga, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na maandalizi yangu niko safi, na leo tumekuja kupima afya kuelekea kwenye fight yangu ya tarehe 22 Ulongoni Beach, safari ya beach. Wenyewe nakwambia bado hujasema, ila naamini lingi itasema tarehe 22. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mungu tuwe na afya safi mpaka tarehe 22 kwenye fight yangu, kati yangu mimi na mpinzani tuwe salama ili apatikane bingwa siku hiyo. Kwa hiyo tuseme inshallah, naamini Mungu atatia wepesi kwenye zoezi letu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumekuja kupima afya hapa kuelekea kwenye fight yetu mwezi wa 10 tarehe 22 ambayo itakuwa Longoni Beach pale. Maneno yangu tu ni kuambia wapenzi na wadau wa ngumi waje kwa wingi, wajitokeze, waje kuangalia vijana wao naenda kufanya kazi, ambayo itasindikizwa na baadhi ya maboksa kutoka wilaya 5. Pili, ningependa pia kutoa shukrani sana kwenu watu wa media, mmekuwa mko mbele sana kusupport vijana wenu, na hii event pia imetuheshimisha mimi pamoja na baadhi ya maboksa kwa kupata nafasi kubwa hii kwenda kucheza Longoni Beach kwa umri wetu na kupewa main fight, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Pia ningependa kumshukuru sana kocha wangu Lama Jaa pamoja na timu yangu kwa usimamizi mzuri. Kikubwa tu ni waahidi wapenzi na wadau wa ngumi waje siku hiyo, waje waangalie burudani, ngumi ambazo sio za kushikana. Naamani wengi mnajua kwamba ambacho kinachotokea. Pinzani kajiandaa vizuri na mimi nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo tuje kwa wingi. Yeah.
Habari za saizi ndugu waandishi wa habari, na habari za saizi mabondia ambao wamekuja kucheki afya. Mimi nilokaa mbele ya kamera na mbele ya daktari na mbele ya mabondia, mimi ni Cosmas Boniface Cheka, pia ni mhasibu wa ngumi na pia ni mhasibu wa mabondia Tanzania, pia ni mweka hazina wao. Niko hapa kusimamia haki ya mabondia. Kwa hiyo msishangae sana waandishi wa habari, wana Cosmas Cheka kaja kufanya ambaye hachezi. Ila mkae mfahamu mimi ni nasimamia haki ya mabondia. Kama kuna shida kwa mapato ya malipo, mimi nakuwa naweka mikazo ili bondia aweze kupata haki yake kwenye swala la malipo. Hiko ndio kikubwa zaidi. Kama kuna swali.